Ashura bwana. Kwa hiyo tunaanza kutumiana message wakati tumekaa hapa hapa sehemu moja. Eti anasema twende kwa jana. Haya, na mimi ngoja nikuandikie. Wapi?
Kule kwa jana.
Ndo wapi sasa?
Kule kwa jana usiku.
Ina maana unashindwa kwenda uani hadi nikupeleke? Hebu acha ujinga bwana.
Sio uani, kule kwingine.
Kwingine wapi bwana? Kama huwezi kujieleza tafadhali usinisumbue. Mi naweka simu mezani.
Keni, Keni. Jamani, unajifanya uko busy na TV. Keni.
Nani huyo unamwita hivyo?
Nijibu basi jamani.
Vipi, una tatizo? Lulu, hebu lete maji ya baridi kidogo, anywe huyu kidogo.
Kwani ni nini shida tena jamani?
Nyamaza sasa, unywe maji, halafu niambie shida ni nini, sawa?
Sawa.
Ehe, haya niambie, nini tatizo? We niambie, shida ni nini?
Simu yako.
Nini?
Simu yako ina meseji, hutaki kunijibu.
Hivi we una akili kweli? Kwa hiyo unalilia message kwenye simu yangu? Hebu uache utoto wakati mwingine. Halafu acha kunisumbua mimi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Haya, sisomi sasa hiyo message. Haya, mpigie simu baba yako, wangu wa ukunga kabisa.
Basi Keni alitoka zake nje na akaiacha simu yake hapo ndani. Lulu naye alimwangalia Ashu akamfyonza na kisha na yeye akaingia chumbani. Wakati huo Ashura naye ndo akaanza upya kulia. Basi Ashura akaitazama ile simu ya Keni, akaichukua akatoka nayo nje huku akiendelea kulia. Majirani wengine walimtazama Ashura akiwa anaendelea kulia na huku wengine wakiacha kazi zao. Lakini pia Keni akatoka uani baada ya kusikia kilio cha Ashura. Akaenda kumsogelea na Ashura akampatia simu yake. Keni akamwambia, njoo huku ndani pumbavu wewe. Basi Ashura akampatia simu yake na yeye Keni akamvuta mkono kumuingiza ndani.
Unalia nini? Au umezoea tu kulialia kijinga jinga hapa?
Simu.
Kwani ni lazima nijibu message yako? Unakuwa na mambo ya kitoto alafu na ya kipuuzi kabisa. Yaani unalialia tu ovyo ovyo, unatoka huko nje unalialia ili kwamba ionyeshe kwamba mimi nakutesa humu ndani, si ndio? Kwanza uende tu kwa baba yako. Mimi mwanamke mjinga mjinga sitaki. Sawa? Nakwambia siku nyingine ulielie tu kijinga. Shi kwa baba yako akakulelea huko kama yai. Mimi ujinga ujinga wa hivyo siwezi na sitaki. Umenisikia wewe? Unalialia tu kama hujui kitu gani hapa? Kwani ungeongea tu bila kulia mimi nisingekusikia? Eh? Halafu sipendi nimuulize mtu swali awe anakaa kimya. Oho.
Ungenisikia.
Haya, kilichokuwa kinakulizaliza kipuuzi ni nini? Au unataka nitoke hapo nje ya geti wawe wananinyoshea kidole eti?
Ah ah.
Sasa kwa nini unafanya mambo ya kitoto? Eti?
Samahani.
Mimi sitaki huo ujinga tena ujirudie. Tunaelewana?
Ndiyo.
Sasa unalialia nini? Au nikupeleke kwa baba yako huko?
Mm-mm.
Lia tena uone kama sijakurudisha kwa baba yako huko, mimi nibaki na Lulu hapo. Haya, nipe simu yangu na meseji zako sisomi ili ujifunze. Haya, nyie vijana, mfungueni macho, mfungueni kwa kitambaa kilichomfunga machoni. Nataka niongee naye huyo Isa. We Isa, ninajua sana unachomng'ang'ania Ashura, wala sio kwamba unampenda, ila ni hela zake unazitaka. Sasa ninakupa hizi hela, chukua hizi. Hizi ni milioni 30. Zichukue hizi ukaanzie maisha yako. Ashura na Keni waache kama walivyo, sijui umenielewa. Na nakuhakikishia kama utaendelea kucheza na Keni na Ashura, basi ipo siku Keni atakuua na atakuzika na hakuna mtu atakayelijua hilo. Nafikiri tumeelewana. Chukua na hii tiketi ya ndege. Haya, mimi nimemaliza, naondoka zangu. Hiyo ndege niliyokutupia tiketi inaondoka leo jioni saa 11 jioni. Kwa hiyo ujifikirie kama uende London au ubaki hapa nchini. Ni wewe sasa. Nye, mfungulieni huyu, mwacheni aende. Ah, da, nakumbuka nilipokuwa naenda kutoa malalamiko polisi kwa sababu ya kupigwa na Keni, nilikamatwa nikazimishwa kabisa. Ndiyo maana. Mbona umeushika mkono wangu hivi? Vipi Lulu?
Keni, mi naogopa. Naogopa jamani, atamuua au?
Tizama tu, endelea kutizama.
Basi Lulu akapiga kelele, ha! Halafu akakimbilia kifuani kwa Keni kumkumbatia, akijifanya ana akti kama vile anaogopa kile anachokiona katika TV. Wakati huo wote Ashura alikuwa akiwaangalia tu, na mwisho akaamua kuingia chumbani, maana alikuwa anatoka kuoga. Basi akaenda chumbani, akakaa kitandani, akawa anajifikiria, anakumbuka yale maneno aliyoambiwa na Keni ya kwamba atapelekwa nyumbani na hapo atabaki na Lulu peke yake. Basi akachukua taulo yake akajifuta maji na kuanza kujipaka mafuta. Mwishowe Ashura alitoka chumbani akaenda sebuleni kujumuika na akina Lulu na Kennedy, ila yeye alikaa katika sofa lingine tofauti na wao. Lakawa akawasha data katika simu yake, akawa anaperuzi mtandaoni. Mara meseji mfululizo zikawa zinaingia katika simu yake na kuweka kelele mahali pale. Kennedy akamgeukia akamwambia, zima nani, weka silence bwana, unatusumbua. Akafanya hivyo, akaweka silence. Akaendelea kuchati, lakini akili yake, mawazo yake, macho yake yote yapo katika lile sofa alilokaa Keni pamoja na Lulu. Lulu alikuwa amemwegemea Keni, asilimia kubwa ya mwili wake ulikuwa uko kwa Keni. Yeye Ashura alichoamua, akaamua kuuzima data, akanyanyuka na kwenda kwenye friji kuangalia kitu cha kupika. Ndipo hapo Keni alimtazama Ashura na kumuuliza.
Ashura, unalia tena?
Hapana, silii. Kwa nini nilie?
Hebu nitajie password ya simu yako.
Basi Lulu alimtajia password yake Keni, na Keni akaenda moja kwa moja upande wa meseji, akazifuta meseji zote zilizokuwa zikitoka kwa Lulu bila hata kuzisoma. Basi wakati huo Lulu alikuwa anaangalia kitu kwenye friji. Alipokuwa anataka kugeuka, akaita Keni. Wakati anaita Keni, Lulu akamwahi, akaenda akakaa kwenye mapaja ya Keni haraka haraka. Kwa hiyo Ashura alipogeuka akakutana na hilo tukio ya kwamba yule amemkalia. Keni akamshika kiuno Lulu huku anacheka, akamwambia, kama unaogopa hiyo picha si utoe, utakuja kuvunjika hapa. Kwa sababu Lulu alikuwa anajifanya kama vile anaogopa ile picha inayoendelea katika TV. Ashura alitoka zake nje kabisa, akarudi tena ndani akachukua ufunguo wa gari yake. Wakati huo Keni alikuwa anakazana kumuondoa Lulu atoke katika mwili wake. Na Lulu akawa hataki, anasema mimi naogopa bwana Keni. Ashura alipita kutoka chumbani alikoenda kuchukua funguo ya gari yake, akawa anataka kutoka. Keni akamuita akamwambia, Ashura, njoo hebu nizimie hii TV. Basi Ashura akaenda akaizima TV, akaondoka zake nje, wala hakutaka mazungumzo zaidi. Basi Keni alitambua kabisa kwamba Ashura amekerwa sana na lile tukio, lakini kila alipojaribu kumtoa Lulu miguuni pake ikawa ni ngumu. Ashura alifungua gari yake na kuingia, akakaa siti ya nyuma kabisa na kuanza kulia kwa uchungu mkubwa sana. Basi Keni akafanikiwa akamtoa Lulu miguuni pake na kutoka nje. Alisimama mlangoni, akajifikiria, akawa anamfikiria Ashura. Akajitazama jinsi alivyo, akajiuliza ameenda wapi sasa. Akawa amesimama pale zaidi ya lisaa zima, lakini hakuweza kumuona Ashura akirejea.
Akasema ngoja nitoke toke huko nje nitembee tembee. Mara akaliona gari la Ashura.
Huyo Ashura simu yake kaiacha ndani na gari yake ile pale naiona. Sasa amechukua ufunguo wa nini kama na gari nayo kaiacha?
Keni alikata kona akaenda huko anamtafuta Ashura huku na huko. Akaliacha gari pale bila kujua kwamba Ashura yuko ndani ya gari. Basi Ashura alivyoona hivyo akatoka nje ya gari yake akaliloki. Halafu akaondoka zake akaenda chumbani. Akapita pale, Lulu akamtazama tu na kumuuliza.
He, wewe kwani ulienda wapi? Ndani ya gari. Keni yuko wapi? Ameniambia anatoka kidogo, halafu nimpikie. Sawa, naenda chumbani. Nimekudanganya tu Ashura, wala hajaniambia nimpikie wala nini, na sitaki kukuonyesha kwamba anaenda kukutafuta wewe, kwamba ndo anakupenda sana. Hey, na bado yaani hiyo ni trailer na mchezo ndo nauanza sasa.